Swala la mahusiano yetu na Marekani katika muktadha huu itakuwaje? Mambo manne ya kuzingatia. La kwanza, tutofautishe kati ya uhusiano wa kidiplomasia na vikwazo vya kiuchumi. Distinguish between sanctions and diplomatic relations. Hapa katika nchi zote ambazo naziona zinazungumza sanctions, Mheshimiwa Balozi atanisaisha hapa, hakuna hata nchi moja ambayo imeshavunja uhusiano wa kidiplomasia na Urusi, iwe ni Marekani, iwe ni Uingereza, iwe ni Ujerumani. The diplomatic relations are intact. Na juzi kwenye SPIEF walikuwepo pale, na moja kaongea kwa niaba ya kule, ametoka kwao. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, hili eneo lazima mlielewe, Urusi haijatengwa kidiplomasia. This is important to understand. Tuna mambo ya sanctions, haya mambo ambayo yanatokea mara moja kwa nchi hii na kwa sababu hizo, na sanctions sio za kudumu. Hili ni eneo la kwanza ambalo nilidhani muhimu tukalieleza. Lakini jambo la pili, sisi kama nchi tunaunga mkono, ndio msimamo wa Tanzania siku zote wa kisera kabisa, tunaunga mkono migogoro yote itatuliwe kwa njia ya amani. Kwa hivyo hiyo mgogoro unaendelea kati ya Urusi na Ukraine na migogoro mingine yote tungetaka itatuliwe kwenye meza, kwa sababu migogoro huanzia mezani na lazima ishie mezani. Sisi tunaunga mkono jitihada zote ambazo zinachukuliwa na watu mbalimbali duniani kuhakikisha kwamba vita hii inayoendelea huko Ukraine, ambayo kimsingi ndio msingi mkubwa wa sanctions, iishe kwa amani, ili dunia iishi kwa amani na turudi kwenye international order. International order ni kwa kuzingatia matakwa ya UN, si ndio inatuongoza? Ndio msimamo wa Tanzania kabisa wa kisera huo. Tatu, swala hapa sio ama Urusi ina mgogoro na mataifa mengine ama la. Swala hapa, Tanzania inaposaka fursa za uwekezaji, nini tuongozwe nacho? Lazima tuongozwe na maslahi yetu ya kiuchumi, na katika maslahi huchaguliwi rafiki. Nchi hizi zimeshakubaliana, kila nchi wao wana lugha zao za kidiplomasia, sovereignty katika nyanja mbalimbali, political sovereignty, economic sovereignty, digital sovereignty these days we talk about. And that is something that you have to guard as a nation kwa wivu mkubwa. Kwa tunaongozwa na maslahi yetu ya kiuchumi, na ndiyo nchi zote zinafanya hivyo. Sasa kama Mheshimiwa Putin anazungumza na Mheshimiwa Trump, nyie mnaona kila siku. Who are we not to do that? Please, please. Hawa watu wanaongea kila siku kwa simu, wanafanya nini? Mnasema wote mnashuhudia. Hata juzi Mheshimiwa Putin akasema, Trump rafiki yangu tunazungumza. Kwa hiyo ndugu zangu, msiingie kwenye huko. Zingatieni maslahi ya kwetu. Na nchi hii inajulikana katika kulinda maslahi yake na maslahi mapana. Sisi nchi hii watu wote dunia walikuwa wanakimbia South Africa wakati wa apartheid. Nchi hii tulisimama tukasema tutapigania kukomeshwa kwa ubaguzi wa rangi. Wakati it was unfashionable, ulikuwa unaonekana kituko wakati huo, lakini this country stood firm. It is not the first time. We are very clear on what we want and need as a country, diplomatically, politically, economically. Na tusiluze hilo. Ni moja ya nchi ambayo imefanya nchi na umaskini wake iheshimike sehemu mbalimbali duniani. La nne, nataka mjue, na Mheshimiwa Rais juzi kalieleza vizuri kwenye interview yake kwa ustadi wa hali ya juu. Marekani hapa ina miradi tunaendelea nayo, na juzi Mheshimiwa Rais kaitaja moja baada ya mwingine. Uwekezaji wa Marekani hapa ukilinganisha na Urusi is nothing, ni mbingu na dunia. Tunaendelea na uwekezaji wa miradi mikubwa, tunaendelea nao. Mheshimiwa Waziri kila siku anakutana na Mwenzetu wa balozi hapa wa Marekani na sisi akitaka anasema Kitila Mkumbo kutana, tunafanya hivyo, tuna mahusiano, tunaenda nao vizuri tu kabisa. Kwa hiyo nataka mambo hayo manne myazingatie. We already have a number of projects from the US. They are investing here. Lakini mzingatie pia, mimi kama waziri wa uwekezaji hata nikienda tu China, kishaona hapa tumekutana pale Rotana na Wachina wengi, unapigwa simu kabisa, unaulizwa, "Hey, you only taking Chinese?" No, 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 no. This is going to continue in this geopolitical world ambayo ni multipolar. Hey, haya mambo yapo tu, utaulizwa utanani, kwa sababu kila mtu anavutia. But as a country, na rais ametupa mwelekeo, go and engage with everybody in this globe, provided the national economic interests of this country are protected and promoted. And we shall keep on doing that. We are a sovereign country na tutazingatia sheria zote za kimataifa. Nadhani hili ni eneo ambalo nitaka kulisisitiza ndugu zangu. Mimi kama waziri wa uwekezaji, ndio mwelekeo wa kisera ambao Mheshimiwa Rais ametupa, na nyie kama waandishi wetu wa habari ni muhimu mkalielewa hilo. Nawashukuru sana. Nilisema hili kifalsafa kidogo, ni kwamba Urusi hii mnaiona na wakati huo Soviet Union. Kwanza mjue Urusi ni taifa kubwa, saizi yake tu tunazungumzia nchi ambayo ukubwa wake ni square kilomita milioni 17, yaani nchi Tanzania iingie mara 17. Take this country times 17. So it's a big country. Uchumi wake, tunazungumzia nchi ambayo uchumi wake as we speak 2.5 trillion dollars. It is among the major economies in the world. Pamoja na matatizo yote ambayo unayasikia wanayo. So we are not talking about a small country hapa. Tunazungumzia hapa duniani kwa sasa, geopolitically speaking, wababe wapo hawa. Utazungumzia Marekani, utazungumzia China, utazungumzia Russia. Hao ndio ambao na hawa ndio, Urusi ndio nchi ya kwanza kupeleka mtu wapi? Mwezini. Ndio JF Kennedy akashtuka akafuatia na baadaye wa China. Ndio hao nchi tatu zimeshapeleka watu kule mwezini. So hatuzungumzii nchi ya kawaida, ni nchi kubwa. Sasa hawa Warusi walishiriki na kutusaidia sana katika kujikomboa kisiasa, political liberation. Wote mkisoma historia utaikuta hiyo. Na wakati ule haikuwa rahisi pia, walizomewa, hawakuungwa mkono na mataifa mengi tu ambayo siwezi kuyataja hapa, lakini walishiriki kamilifu. Ukiangalia UN General Assembly Resolution namba 1514 ndio walio push kupitisha resolution ile ambayo 1960 ambayo ndio UN ikapitisha kwa mara kwanza kukomesha kabisa kabisa uwepo wa ukoloni duniani na katika bara la Afrika. Sponsor wake mkubwa alikuwa Soviet Union. Kwa hiyo tunachosema hapa ni kwamba kama Urusi ilishiriki kikamilifu katika harakati za kuikomboa bara hili la Afrika kisiasa, tunadhani na muda umefika Urusi kushiriki kikamilifu katika harakati za ukombozi wa kiuchumi bara la Afrika kupitia viwanda, ambao ndio ajenda kubwa ya Afrika na ajenda kubwa ya nchi hii, industrialization, na kuongeza biashara na uwekezaji. Haya ni maeneo ambayo nadhani waandishi wa habari ni vizuri mkapata, na washukuru sana. Mungu awabariki.